Yes, habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV. Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya mfumo wa NeST, mfumo wa manunuzi wa serikali. Katika video iliyopita tuliona namna gani unaweza ukafanya kitu kinachoitwa initiate micro procurement, namna gani unavyoweza kuanzisha mchakato wa manunuzi katika mfumo wa NeST na tukasave. Sasa kwa kawaida kulingana na mfumo, baada ya wewe mkuu wa shule au afisa manunuzi wa shule au idara yoyote ya serikali ukishaanzisha mchakato, ukishaanzisha mchakato wa manunuzi, kinachofuata ni kutuma hiyo tenda yako kwa afisa manunuzi wa halmashauri. Kwa hiyo unafanya kama ifuatavyo. Utakuja katika mfumo, uta login. Ukisha login, mfumo utafunguka hii sehemu inaonyesha dashboard, micro procurement, initiate micro procurement. Hii ndio video iliyopita hii hapa hii. Leo sasa tunaingia kwenye micro procurement task. Ukisha initiate micro procurement, option hii ndio itafunguka inaitwa micro procurement task. Ukifungua itafunguka page hii ifuatayo hapa. Kwa maana itaonyesha ile bidhaa uliyonunua. Bidhaa yetu ya mfano ilikuwa, kama unakumbuka, ilikuwa ni multimedia projector. Multimedia projector. Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna department name, itakuwepo kwa mfano hapo ni aina jina la shule, submitted status itakuwa inaonyesha pale kama ni submitted, reason kwa nini tunainunua hiyo hapo, enhancement of teaching and learning environment, approve and whatever. From tender number, from tender no, kwa sababu bado haijawa assessed, haijatumwa. Kwa hiyo ukishaisoma hizi taarifa zako ukaziona zipo sahihi kabisa, ambazo ni hizi chini mpaka zinaonyesha na bei hapa chini, unaona kuna commodity title, commodity code, unit tulisema tutanunua mbili, bei tulisema ni 2,300,000, jumla tulisema itakuwa ni 2,600,000. Sasa hapa kuna kitu kinachoitwa task action. Task action, hebu ngoja nikuze hii sehemu ili tuweze kuiona vizuri wote. Task action, task action, hii sehemu ni muhimu sana, hii hapa. Hii ndo kwa ajili ya kusubmit kazi. Kwenye hii task action ukiclick itakuletea option mbili. Moja itakwambia cancel task action na nyingine utaona ni submit. Wewe sasa kwa sababu lengo letu ni kuituma kwenda kwa afisa manunuzi wa halmashauri, basi utasema submit. Baada ya hapo ukisema submit, kitachofuata ni submitted for review. Sawa, unaweza ukaklik hapa no, ukiklik hapa itakugea option ya kuandika kwamba unaikusanya, unaituma hii kazi kwenda kwa afisa manunuzi kwa ajili ya nini? Kwa nini unaituma kwenda kwa afisa manunuzi? Kwa hapo kuna kitu kimeandikwa comments. Kwa hiyo comments hapo atasema kwamba tumeisubmit kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi, yani kuchunguzwa au kukaguliwa kwa ajili ya ukaguzi. Kwa hiyo ndo anasema submitted for review, hicho ni Kiingereza. Baada ya hapo utasema save. Baada ya kusave, kazi yako itakuwa imeenda kwa afisa manunuzi wa halmashauri kwa ajili ya kufanyiwa review. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV, endelea kufuatilia chaneli yetu, lakini pia usisite kuambia wenzio kwa kuwatumia hii video, kwa kushare, kulike na kucomment ili tuweze kuendelea kupata video nyingi zaidi. Bye.